Tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Tunakutana kwa siku nyingine tukiwa na Vodacom kujulishana mengi sana yanayohusiana na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na leo tunachokizungumzia ni timu ya Azam, matajiri hawa wa nchini Tanzania. Katika uwekezaji wao wa fedha katika ligi kuu ya Vodacom na michuano mingine mikubwa, wameonyesha kutokuwa na matokeo mazuri uwanjani na mpira usiokuwa na wa kuvutia zaidi, japo wana fedha ambayo kila timu inatamani kuwekeza hivyo. Wamekosea sehemu gani? Hili ndio tunalozungumza kwa siku ya leo. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziko nikiwa pamoja na wachambuzi wa soka Ali Maite Mbere pamoja na Ibrahim Masudi Maestro. Kikubwa usiondoke, tuko na Vodacom, tutarejea.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Asante sana kwa kuendelea kututazama, endelea kuwa pamoja nasi. Kumbuka tunazungumzia timu ya Azam, mabingwa wa miaka kadhaa katika ligi kuu ya Vodacom, mabingwa watetezi wa michuano ya CECAFA Kagame, lakini pia wamepata mafanikio mengi kutokana na uwekezaji wa fedha ambao umewekezwa katika timu hiyo. Wamekosea sehemu gani Alimai?
Mimi ukiniambia Azam naona kama vile bado ni timu ambayo bado haijapata njia sahihi inayotakiwa kwenda, kwa sababu kuna wakati walianza na Stuart John Hall, baadaye akaondoka, wakaja kina Joseph Marius Omog wameondoka, amerudi Stuart John Hall. Unaona kwamba kama kuna wakati wanaanza kusogea, lakini baadaye wakifika wanakwama, kwa sababu ukiangalia kwa mfano hata kama wameshinda mechi ya juzi, lakini bado performance kwa maana ya kushinda ile convincing bado hawajaweza kushinda kama ambavyo Azam walikuwa wanashinda miaka mitatu au miaka miwili iliyopita. Ukiangalia kwanza kuanzia katika michuano ya Kombe la Mapinduzi kule kuondolewa katika hatua ya makundi, wakaja hapa wakacheza hiyo mechi ambayo tumeitaja, wamecheza mechi na African Sports, wakaenda sare katika uwanja wao wa Chamazi. Pamoja na kwamba hapo kuna nafasi ya juu kwa maana ya wao pamoja na Yanga, lakini bado performance ya uwanjani, hata kama wanapata matokeo, bado performance ya uwanjani ya mchezaji mmoja mmoja, performance kama team bado hawajaweza kuwa nayo, na hii nafikiri ni kutokana na pengine na mfumo ambao wamekuwa wakiutumia, kwa sababu Stuart John Hall ni mtu ambaye ni muumini mkubwa wa mfumo wa 352 ambao walichukua nao kombe la Kagame, na naangalia katika mechi zote ambazo Azam wamekuwa wakicheza wanatumia mfumo huo huo hata kama timu haichezi vizuri. Nafikiri pengine moja kati ya sababu ambayo inafanya vibaya ni hiyo kustick na mfumo wa 352 hata kama mpinzani wake atakuwa kagundua mbinu mbadala wa kupambana na hiyo 352.
Ibrahim Masudi Maestro, naomba unijibu direct kama ninavyokuuliza. Kuna wakati timu za Tanzania za taifa na za ligi kuu ya Vodacom zinakuwa zinachukua makocha pamoja na benchi la ufundi ambayo inakuwa limezidi uwezo wa timu, yani kocha anakuwa na elimu kubwa kuliko timu, labda inakuwa tatizo kutokufanya vizuri.
Timu za Tanzania zote zinatengeneza mazingira kuchukua walimu kwa sababu ya sifa. Na moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vinafanyika ni kwamba walimu kama walimu wanakuja, wengi wanaokuja katika nchi hii wanakuja according to CV zao. Kamati za ufundi, kamati za utendaji zinapitia CV za walimu ambao wanakuja. The same to Europe, na maana mtu anapotaka kuomba kazi ina maana anapeleka CV yake. Kwa hiyo mwenye CV ambayo itakuwa ni ya maana sana ndiye ambaye atapata nafasi ya kuja. Mimi siwezi kuwalaumu sana hawa ama hizi executive committee na technical committee kwa sababu zinachokifuata ni kitu ambacho ni sahihi, kwa sababu wanatengeneza mazingira kumpata mtu ambaye CV yake kidogo inaonesha uwezo mkubwa. Isipokuwa kunaonekana kuna kitu ambacho wanakuwa wanakisahau. Wanasahau historia ya muhusika anayekuja pamoja na kuwa na CV nzuri. Unajua ule CV kuiandika CV, hata mimi leo nikiandika CV hapa nitaandika CV yangu nzuri sana. Hata Ali akiandika ama wewe hapo ukiandika utaandika CV yako nzuri sana. Na kitu ambacho cha msingi kinachotokea hapo, wako walimu ambao hawana CV kubwa sana lakini wamekuwa na mafanikio makubwa sana ndani ya uwanja. Sasa kuna vitu viwili tofauti. Kwanza, Si walaumu kwa sababu wanapata exactly walimu wanaotaka kwa sababu ya CV zao, lakini upande wa pili wanasahau kitu kimoja kwamba je, historia ya huyu mtu iko vipi? Leo unajaribu kuangalia historia za watu wote ambao wamekuja. Kwa mfano umezungumzia club kama ya Azam ambao unazungumza ndio mada kubwa. Unajaribu kuangalia kutoka ule Bunjak, nakumbuka kipindi cha ule Boris, alafu nakumbuka kipindi cha Stewart Hall, nafikiri na mara ya kwanza, hiyo ni mara ya tatu. Alafu nakumbuka kipindi cha Joseph Omog. Jaribu kufuatilia historia zote ambazo utaona. Kwangu mimi naweza kuona kwamba Joseph Omog alikuwa na historia nzuri sana, pamoja na hivyo bahati mbaya sana katika Afrika, lakini bahati mbaya sana Joseph Omog hakustahamiliwa. Hakustahamiliwa kwa sababu ndani ya klabu ya Azam alikuwa anatengeneza mazingira yeye ya kupata timu yake ambayo ni sahihi, na bahati nzuri yeye ndio mmoja kati ya watu ambao waliamini sana wachezaji
Ndani ya klabu ya Azam,
Vijana
vijana kuliko mtu mwingine yoyote. Sijui kama alikuwa anapata pressure from nani nyuma yake uongozi wa Azam, but alikuwa kidogo na falsafa ambayo inaonekana.
ufundi na uongozi,
Na ukitaka kujua kwa nini nasema Joseph Omog, Joseph Omog wakati baada ya kuondoka anakuwa ni one of the candidates watatu ambao wanakutaka nafasi ya kufundisha timu kubwa ya taifa ya Cameroon.
kule Cameroon.
kuwepo wa wachezaji kama kina Alan Wanga, kina Pascal ambao tayari wameshacheza sana katika nchi nyingine, wanakuja kumalizia soka lao Tanzania, inasababisha Azam kutokufanya vizuri, kuwa na wachezaji kama hao ambao tayari ni pengine umri umeenda.
No, wale ni watu muhimu kwa sababu ni watu ambao wanakuja kuleta matokeo. Unapokuwa na timu ambayo inataka matokeo, lazima uwe na wachezaji ambao wana experience ili kuwajenga wengine. Of course utakuwa na mchanganyiko wa hao wakina Alan Wanga, wakina Pascal Serge Wawa kama hivyo, kina Jean Pierre Mugiraneza, unachanganya na hao kina Faridi ambao ni vijana ambao wanakuja, wanatengeneza chemistry ambayo inapata matokeo. Lakini kikubwa ambacho I mean, tatizo ni pale ambapo unapokuwa ndio unapata matokeo lakini mpira hauonekani. Unajua unatakiwa ushinde convincing, Waingereza wanasema convincing, kwamba unashinda, unacheza na timu ambayo performance yao ina reflect kile ambacho wewe umewekeza. Kama umewekeza milioni 5, basi ucheze mpira wa milioni 5, hata kama utafungwa, lakini mpira wa milioni 5 uonekane na mpira wa laki 5 uonekane. Hata kama huyo laki 5 atakuwa kapata matokeo, amekufunga wewe milioni 5, lakini performance yako uwanjani ionekane kwamba huyu wa milioni 5 kafungwa kwa sababu leo haikuwa bahati. Sasa ukiangalia performance ya kwa mfano ya Azam kwa mechi takriban kabla jana Mapinduzi, kuna mechi walicheza na Mtibwa pale, kwa mechi takriban 5 ambazo wamecheza hivi karibuni, huwezi kutofautisha kama wao watavaa jezi za timu nyingine, unaweza ukadhani hiyo timu nyingine ndio Azam na ile Azam ni timu nyingine kutokana na performance yao uwanjani.
Performance ya uwanjani ambayo inaonyeshwa na timu ya Azam pengine huwezi kutofautisha na timu nyingine ambazo hazina uwekezaji wa fedha mkubwa kama ambao wao wanaotumikia katika ligi kuu ya Vodacom. Tutarejea baada ya maneno mafupi kutoka Vodacom.
Hebu tukubaliane, kila mtu anataka kupata zaidi. Work with me. Mafanikio ni value ya kile ulicho nacho, na value ni kujua kipi kinagharimu nini. Vipi? Najua thamani yangu. That's why I give more. Yeah, sure. Super. It's simple. Nahitaji kuwasiliana na wadau ndani na nje ya nchi. With Vodacom Red, napiga simu mtandao wowote nchini na 5 destination nje ya nchi kwa shilingi 1.5 tu kwa sekunde. Na pia napata the best internet bundles. Vodacom Red, that's value.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli uchague Red. Vodacom, kazi ni kwako.
Shukrani kubwa sana kwako kwa kuendelea kututazama na kutuchagua kuwa kipindi murua kwako kwa wakati huu. Unaendelea kutazama Kabumbu Show, tunakupa radha tofauti kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom. Usisahau baadaye tutakuja kuzungumzia mashindano ya FA ambayo yataendelea ndani ya weekend hii. Hebu tutazame jumbe fupi ambazo umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook. Nikianza na Adam Winston anasema Azam inachokosea ni kila ambacho haina first 11 ya kudumu, kila mechi wanacheza watu tofauti tofauti, kwa hiyo inachangia wachezaji kutoelewana kucheza uwanjani. Wangejaribu kuangalia hata chama letu la Jangwani waige mfano huo, kubadilisha wachezaji ndani ya kiwanja, kutokuwa na first 11 kilichomuondoa Kerry kinaonekana kwa Stewart Hall, au tatizo nini kwa wachezaji wa Azam Ibrahim Masudi?
Mimi sidhani kama Azam wanafanya sana rotation ya timu.
Hakuna.
Kama kuna timu ambayo inaonekana ina first 11 na wachezaji wachache sana ambao wanatoka na kuingia ni Azam. Azam wachezaji ambao mara nyingi kama ukiona rotation ni mchezaji ambaye huwa anakaa anatoka katika bench, substitute anaingia ndio anaanza, na yule alokuwa anaanza yuko kwanza.
Anaanza yuko kwenye benchi.
Kwa hiyo kwenye ile 16 to 17 Ambayo ndio ya timu sheet ya timu ya siku ya mechi mara nyingi ni ile ile. Kwa hiyo
Ni ile ile. Yeah.
Kwa tatizo lipo kwenye nini kwa wachezaji
sidhani kama tatizo ya wakati mwingine tatizo linakuwa linazungumzia mfumo. Nisikia unazungumzia kuhusiana na aina ya wachezaji ambao walioko.
Aina wachezaji kina Wanga wamelalamikiwa kwamba ameshatumika sana Sudan.
Yeah. Sasa hivi watu wanazungumza, unajua kuna kitu kimoja. Ukizungumza MLS, ligi ya Marekani, watu wanasema kwamba ni ligi ya wastaafu. Sio?
Ya kina Lampard, kina Gerrard mle ndani.
Ya kina Lampard, kina Jay, ni ligi ya wastaafu, lakini hata Tanzania inawezekana ikawa ni ligi ya wastaafu. Wachezaji wengi ambao wamekuja Tanzania, nikwambie yani, wengi ambao wanakuja Tanzania wanakuja kumalizia soka lao Tanzania.
Wanaotoka nje ya Tanzania.
Yeah, of course wanatoka nje ya Tanzania.
Yeah.
The same Alan, mimi sijamjua Allan Wanga leo. Allan Wanga huyu wa miaka hiyo FC Leopards, miaka ya nyuma. Allan Wanga ambaye anakwenda Angola. Allan Wanga sio mchezaji ambaye wa pole pole. Allan Wanga ni mchezaji mwenye pesa zake. Sio, na ametunga kitabu kikubwa sana pale.
Hana kipi anachokitafuta ndani ya Azam.
Hana kitu kikubwa. Nafikiri Allan Wanga ni mtu ambaye anamalizia, unajua football kwenye East Africa. Do you think Alan atatoka hapa atakwenda kucheza mpira wa kulipwa tena sehemu nyingine? Hakuna. Baada ya Merek watu wanakuja Tanzania wanamaliza, alafu wanarudi zao makwao. Sio tatizo la scouting limeivuruga Tanzania nzima. Hakuna yani scouting ya nani ambaye anastahili kucheza kwenye klabu hizo tatu kubwa bado imekuwa ni tatizo.
Scouting.
Na problem iliyopo, tunasajili sisi kutumia kamati zetu, committees, sijui technical committee ndio tunasubiri, lakini nani anakuwa scouting katika technical committee?
Tusimamie hapo. Hakuna.
Hiyo ni swala la kujiuliza.
Yasini Msodoki anasema mimi naona wachezaji wengi wa Azam wanajituma na kujitolea kwenye mechi kubwa, kwani huongeza hata ubunifu kuhakikisha tu wanapata matokeo na uchezaji wa presha kubwa sana, lakini wanapocheza na timu za kawaida wachezaji wa Azam udharau mchezo.
Kwa kujituma ni kweli, kwa sababu unajua sometimes pia unaweza usiwe katika kiwango cha juu kama timu, lakini uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, quality ya wachezaji waliopo. Kwa mfano mtu kama Kipre Herman Chechi, uwezo wake unaonekana ni mtu ambaye ameshathibitisha uwezo wake tangia alivyokuja kwa mara ya kwanza akiwa anachezea timu ya Azam. Kwa hiyo mtu kama yule tu uwepo wake, hata kama timu iperform, uwepo wake binafsi uwanjani unaweza kusababisha timu ikapata matokeo.
Tumezungumza mengi sana. Mwenzetu jicho la tatu Frank Charles Gibebe ametembea mtaani kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na hili tuliloleta kwako.
Asante sana Jonas Emmanuel Maziku kwa uchambuzi mzuri ambao unafanya hapo studio na wachambuzi wetu. Mimi niko mtaani kuweza kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na kile ambacho tunakitazama kwa siku ya leo. Uwezo wa Azam FC kwenye mechi za hivi karibuni umeonekana kupungua tofauti na mwanzo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ukiangalia kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, Azam wanatolewa kwenye hatua ya makundi. Nini tatizo? Hili ndio ambalo tunataka tuzungumze na wadau wa soka huku mtaani. Mimi ni Frank Charles Gibebe, niko na Vodacom. Kazi inabaki kuwa kwako mtazamaji. Uwezo ambao inaonyesha Azam FC hivi sasa, performance yake kwa ujumla uwanjani ni tofauti na miaka hivi karibuni. Shida ni nini kama mdau?
Shida ya Azam kifupi, wachezaji washale wa sifa. Kutokana na Azam ina maandalizi mazuri kutofautisha Simba na Yanga, ina academy, ina kila kitu, wachezaji kitaka wanapata.
Wengi waliamini kwamba umezungumzia kulewa sifa, lakini wengi waliamini Azam inazungukwa na jopo la makocha wazungu, wameshindwa kupambana kuhakikisha kitu hichi kinaondoka kwa wachezaji wao.
Hilo lipo kwa soka letu la Kitanzania hili, bila kuwashirikisha wazao ukategemea wazungu peke yake ndio waendeshe timu inakuona kwama uweze kufika mbali. Kwa mwelekeo kwa timu zote zinazoshiriki ligi, mimi naamini Yanga inafanya vizuri.
Baadhi ya wadau wa soka wanasema Azam FC imeingiliwa na hali ya uyanga na usimba kwa baadhi ya wachezaji na hata vitu fulani ambavyo vinasokota mule ndani. Hili unalizungumziaje?
Hili sio kwa Azam peke yake kwa Tanzania hii. Kwa klabu zote zinazoshiriki ligi ya Vodacom imeingiliwa na vitu.
Mchezaji gani ambaye una uhakika unaweza ukafikia ndoto zake aliyekuwa anacheza kiungo namba 6 mzuri?
Wa Tanzania au nje ya nchi?
Nje, twende nje kwanza afu tarudi Tanzania.
Nje ya nchi mimi nataka nimfikie, kuna mchezaji mmoja wa Barcelona wanamuita Rakitic.
Aha, Lactic na sio Gerard Pique.
Sio Gerard Pique, Rakitic.
5. Basi tuzungumzie hichi ambacho tunakizungumzia kwa siku ya leo. Uwezo wa Azam FC ambao wanauonyesha hivi sasa. Azam ni timu ambayo imefanya uwekezaji mkubwa kuanzia kwenye soka la vijana, uwezo wa kifedha. Wengi walikuwa wanaamini makubwa kutoka kwa Azam. Haijakuwa na matokeo mazuri tofauti na ilivyoanza ligi. Unafikiri tatizo kubwa ni nini hasa ambalo linasumbua hapa?
Mimi nadhani tatizo ni kocha. Timu nzuri, ina wachezaji wazuri kila idara, kuanzia fullback, midfield, striker.
Urejeo wa Niyonzima unaweza ukairudisha Yanga kwenye makali fulani na ikatoa ubingwa tena msimu huu?
Ndio inaweza kuwa kwa sababu Niyonzima ni kiungo mzuri, ana uwezo wa kupiga pasi, Ana uwezo wa kufanya kila kitu akiwa ndani ya eneo la uwanja pale eneo la midfield.
Mimi naweza kusema kwamba hakuna tatizo la ikumba labda klabu ya Azam. Hii inatokeaga kwenye mpira. Kwa mfano labda ukiangalia timu hata kule Ulaya inaweza ikacheza miaka mitatu iko juu, alafu kidogo ikatikisika. Nadhani inaikuta Azam sasa hivi.
Kwa ni hali tu ya mchezo ambayo imetokea.
Sio kwamba wana kiwango kimeshuka, inatokeaga tu katika kipindi fulani, kipindi cha mpito, alafu baadaye wanarudi. Ligi kuu ya Vodacom ni ligi yetu, ligi nzuri na ina ushindani, na bingwa yote anaweza akapatikana, hata kama Mtibwa, Simba baadaye wanaweza kaja juu wakaita ushindani na ikafanyika kama surprise fulani hivi.
Tatizo kusema kwa timu ya Azam kutokana Azam ujue aliyokuwa anamkaribia ni Yanga Africa, umeona? Hadi hata watu wakisema leo wanakuambia Azam anapocheza kutokana wanalingana kipoint na Yanga, basi wanasema lazima Yanga aweza katia mkono kwa ile timu iliyocheza na Azam. Na Yanga anapokutana anapocheza na timu Azam aweza katia mkono. Ukifikiria kama juzi alipocheza Yanga na Ndanda. Ndanda unajua ni timu ndogo sana, imepanda daraja mwaka huu. Lakini kuja kushangaa Ndanda alicheza mpira yani hatujai kuona siku zote toka ligi ilipoanza. Na kuja kushangaa tukaja kuuliza huku na huku habari za pembeni pembeni, waambiwa Ndanda sijui ameahidiwa milioni 10 yani.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kuna mlungula wago unatembea wanachezeana hao watu wawili kati ya Azam na Young African.
Ndio hivyo hivyo, ndio hivyo hivyo.
Msisimko wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara unavyoutazama, namna ligi inavyoendelea na ushindani uliopo, ni kwambia unafikiri au kwa kubashiri tu nani anaweza akatoa ubingwa kwa hali halisi jinsi unavyoiona?
Bali mwana ligi ni ngumu sana. Hadi sasa hivi hatuwezi kubashiri kama Yanga au Azam. Inawezekana hata akawa Simba akatoa ubingwa.
Akatoa ubingwa.
Na akiwa Simba yuko nafasi sijui ya tatu, sijui ya tatu. Lakini hata Simba anaweza akatoa hata ubingwa.
Haya ndio maoni ya wadau wa soka huku mtaani. Umesikia, na kuna jambo kidogo limenishangaza hapo kwamba kuna ule mchezo wa mlungula ambao Young African na Azam FC wanafanyiana kwenye soka. Haya ndio maoni ya wadau wa soka huku mtaani. Mimi ni Frank Charles Kibebe, lakini kwa utamu zaidi na kwa radha nyingine zaidi ni kurejeshe kwake Jonas Emmanuel Maziku akiwa na wachambuzi studio kuweza kulichambua ili kwa kina uweze kufahamu kinaga ubaga kipi kinaisibu Azam FC na timu nyingine ambazo zinashiriki kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara.
Asante sana Frank Charles Gibebe. Na tulizungumzia kwa kifupi ambalo Frank katoka nalo mtaani. Kuna kuwa na malalamiko, kuna baadhi ya wadau wa soka wanasema inapocheza Yanga, Azam anaweka mkono kwa timu nyingine pinzani inayocheza na Yanga. Anapocheza Azam, Yanga inaweka fedha kwenye timu pinzani anapocheza na Simba. Ni la ukweli sio la ukweli? Alimayai umeliona?
Hili swala katika mpira wa Tanzania limeanza tangia miaka hiyo, kwamba huyu akiwa hili swala ilipo kwamba sio hapo tu, unaweza kukuta mimi timu yangu wachezaji sijawalipa mishahara, lakini kwa sababu timu ya Maestro inacheza, mimi hizi fedha ambazo ningelipa mishahara wachezaji wangu na kwenda kuwapa motivation, naenda kwenda kuahidi wachezaji wa timu ya Maestro ili ifunge timu yako wewe.
Lipo. Sio kwamba ni maneno, lipo. Maestro, inatosha Alimayai. Maestro lipo halipo?
Alikamaliza basi. But in addition kwamba wachezaji kwa mfano wanaotoka kwenye institutions za majeshi mfano ambao wako katika timu ambazo hazina pesa sana, huwa wanakamia mechi tatu na mechi tatu nne tano, ambazo mechi sita huwa ni mechi za fedha zinaitwa.
Za kula fedha.
Tena mimi nikwambie seriously, unapigiwa simu vipi leo inakuwaje?
Na anapigwa mchezaji kiongozi Maestro.
Watapigiwa hata viongozi. Yaani wale wachezaji wa timu tena wajaribu kuangalia hizi timu ambazo ni ndogo, tukiziacha hizo timu zote tatu kubwa, wale players wanaocheza kwenye zile timu nyingine, anapiga simu leo vipi, mnafikiriaje jamani?
Hebu tutazame matokeo ya michezo ambayo imechezwa katikati ya juma kwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Ndanda wao wameweza kumfunga Mbeya City mabao 4-1. Tanzania Prisons wao wakawafunga Coastal Union mabao 2-1. JKT Ruvu wakiwa nyumbani waliwakaribisha Simba Sports Club na kukubali kichapo cha mabao 2-0. Stand United wao walifanikiwa kushinda mabao 2-1 dhidi ya Toto African, na Mgambo wao wakakubali kipigo cha mabao 2-1 kutoka kwa Azam Football Club. Hii ni baadhi tu ya michezo, licha ya michezo mingine imechezwa, lakini michache tuitazame. Azam anashinda ugenini Na uwezo huu ambao tunauzungumza unga mwana.
Azam wanashinda bao 2-1, lakini ndio hiyo ushindi ambao tumezungumza kwamba wanashinda, lakini sio kushinda ile wanaita convince.
Magoli anafunga Shomari Kapombe fullback.
Anafunga Shomari Kapombe fullback wakati mastriker wapo, unaona, na hiyo ni baadhi ya jitihada zake, kwa sababu so far Shomari Kapombe ni miongoni mwa fullback ambao wamefunga magoli mengi katika ligi hii. Mara nyingi pale ambapo huwa anaona nafasi hazipati, amini hazitumiwi ipasavyo, mara nyingi sana amekuwa anafanya jitihada kwenda na at the end of the day anafunga magoli katika mechi kama hiyo. Kwa hiyo unaona performance kwa ujumla ilivyo, lakini at the end of the day kikubwa ni matokeo, anapata point 3 za away.
Ndanda hawa maestro, Ndanda ambao ilisemekana na wenyewe moja ya kuwakazia Yanga kwa sababu ya uwekezaji wa fedha ambao unafanyika nje ya mchezo, wameweza kuwafunga Mbeya City 4-1. Kitu gani ambacho kinapatikana kipya ndani ya Ndanda ambacho mwanzo hakikuonekana katika ligi wakati inaanza?
But wakati mwingine football hii team inakuwa ni lucky. Preparation kubwa ni kwenye wanapokutana Yanga, Simba na Azam. Because wako na kitu. Kama si kuangalia gate collection ambayo ipo, basi itakuwa ni ahadi. Young Africans na Ndanda waliahidiwa pesa ili kucheza kwa nguvu kiasi kile. Lakini kama ni performance, basi hii performance ambayo umetoka nayo kwenye mechi ya Mbeya City siwezi kuizungumza sana kwa sababu najaribu kuangalia kuna ile maji kupwa maji kujaa.
Najibu
Nataka kuangalia kama ameshinda goli 4 dhidi ya Mbeya City, sivyo? Mechi ijayo wataweza kushinda katika idadi kama hiyo? Toto Africans wanashinda goli 5 ugenini, wanakuja nyumbani wafungwa na African Sports.
Michuano ya FA kumbuka ndio inaanza inakuwa mara ya kwanza Tanzania kufanyika au ishafanyikaga nyuma?
Ishawahi kufanyika miaka ya nyuma, ili kombe kwa miaka kadhaa ilikufanyika, lakini limerudishwa. TFF imefanya jitihada, wamerudisha.
Imeanza sasa, inaanza weekend hii kwa kushuhudia michezo kadhaa ikipigwa, lakini kwanza kabla ya kuitazama michezo yenyewe michache, upokeo wa mashindano hayo, maandalizi kweli yamehakikisha kufanikisha timu inakuwa vizuri?
Upokeo ni mzuri kwa sababu umefanya jitihada za timu za daraja la kwanza na timu za daraja la pili ambazo za ligi ya taifa kuchanganywa pamoja, kucheza, kupata nafasi ya kushiriki ili za daraja la kwanza na daraja la pili ili zipate nafasi ya kucheza na timu za Premier League kutafuta nafasi moja ya kuwakilisha nchi katika michuano ya Confederations Cup. Kwa hiyo nafikiri ni utaratibu wa kawaida, ambao katika hali ya kawaida timu ya daraja la kwanza hakuna nafasi ambayo inaweza kupata nafasi ya kukutana na timu ya ligi kuu. Ni kupitia kombe la FA tu ndio kama una uwezo unaweza ukapata nafasi ya kuwakilisha nchi na kucheza michuano ya kimataifa kwa maana ya kupitia Confederations Cup.
Pengine tunaweza tukamwona bingwa akatoka katika hiyo michuano ya FA, bingwa akatoka katika ligi daraja la pili au la kwanza.
Ngumu sana.
Kwa nini ngumu wakati timu zote zinaweza? Simba anaenda kucheza na Burkina Faso ya Morogoro, timu ngumu sana kuifunga ile ya Ulimboka Mwakinyo.
Ligi ya Premier yenyewe ni ngumu sana. Kumpata bingwa mmoja na wanabaki watu wawili watatu wanaogombea nafasi hiyo ni kitu kigumu sana. Sijaona timu ya daraja la chini la kwanza ama daraja la pili ambayo inaweza kuwa bingwa kwa kombe la FA. Bado ni mazungumzo all over the world, sijawahi kuona katika maisha ya mpira. Ikitokea once in a while kwa baada ya miaka 50 sidhani FA. Nafikiri ni wale Southampton. Southampton walifanya hivi.
Southampton
No, sio Southampton, nani waloshuka daraja nani walikuwa wale?
England imewahi kutokea nakumbuka.
Portsmouth kama sikosei. Sina hakika vizuri sana lakini yeah.
Miaka ya nyuma, lakini miaka mingi sana iliyopita.
Lakini I say once in a while, ni bado ni ngumu sana.
wa Tanzania.
Ni bado ngumu mno kwa sababu
Platform hiyo pia ni nzuri kwa sababu pia huwa wachezaji wanapata nafasi ya kujiuza. Unaweza ukaona baada ya michuano ya FA inamalizika, wachezaji ambao walikuwa ligi daraja la kwanza au wale wa ligi za daraja la pili wamepata nafasi ya kusajiliwa katika vilabu vya ligi kuu ya Vodacom kupitia kuonekana kwao katika michuano ya kombe la FA.
Au jiulize swali moja, swali moja tu. What if Yanga anakuwa bingwa? Azam hajapata kikombe na Simba hajapata kikombe.
Kwa sababu nguvu unapokosa nafasi ya ubingwa kupitia ligi kuu ya Vodacom ya kuwakilisha nchi, basi inabidi ukazane kwenye nani.
Huko chini. Huko chini kuna nini? Mtibwa hajapata kikombe.
Usikose kutazama kila siku ya Ijumaa saa 3 kamili usiku na marejeo yake ni Jumamosi saa 8 mchana, ambao tunakuwa tunazungumza mengi sana kuhusiana na soka la hapa Tanzania, tunamaanisha Kabumbu Show. Asante sana kwa kuwa pamoja na sisi na asante sana Vodacom kwa kutushika mkono hadi kufikia hapa. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziku, niko pamoja na wachambuzi wa soka Alimai Tembele, Ibrahim Masudi Maestro. Tunakuletea kwako mchezaji wa wiki la kwanza. Vodacom inaanza.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Kwa jina naitwa Miraji Asumani Madenge. Nimeanza kucheza mpira katika uwanja huu wangu wa Ukombozi hapa toka nikiwa darasa la 7.